Kabla sijazungumza, ningependa kumkaribisha dada yangu ambaye pia ni kama mtoto wangu, Zainabu, ambaye sasa ananihost hapa, aje azungumze. Zai, kuja tu mtoto wangu, utakuja baadaye. Zai ameniogopa, mmeona mjaona. Mimi kwa majina, mimi naitwa Florence Ochieng'. Mimi ninatoka kule Awendo. Mimi mwanachama UDA na mheshimiwa, kwa heshima kabisa na taadhima, unajua kipindi ile tukiwa na yule Agnes marehemu, apumzike, roho yake ipumzike. Nakumbuka tukikuja kwako ukipoteza mama, tukikuja kwa haya mambo yote. Kwa hivyo mimi nimesimama hapa nipate kusema jambo moja tu mbele ya Mwenyezi Mungu kabisa. Biblia inasema kwamba kila mtu atakivuna kile alichokipanda. Kwa hivyo wewe mheshimiwa, ni wakati wako wa kuvuna kile ulichokipanda. Mimi ninakuhakikishia, ulipoona hapa unasikia Awendo, Awendo, Awendo is so many here. But I want to confirm one thing to you, that kwa Biblia katika kitabu cha Ufunuo inasema kila kazi nzuri inafuata mwenyewe. Kwa hivyo kila kazi uliyofanya nzuri, sisi tunakuheshimu, tunakupenda na tunakurecognize kama mwenyekiti wetu uko Awendo na maeneo mengine pale ya Ujaluoni. Siogopi mimi hapa, siogopi mnaponiona nikisimama, siogopi. Siogopi. Tutatembea na wewe, tutamenyana nao, tutakorofishana nao, tutatwangana nao, sababu kule kwetu kuna nyabati mbali. Tuko ready. Sababu gani? Mheshimiwa Rais Ruto peke yake ndiye amejali hasla. Kwa hivyo Florence akisimama hapa, ninapowania kiti cha wamama, sio kwa nini, lakini nikaangalia, mheshimiwa, mimi sina nyumba Nairobi. Mimi sina hizo magari gurudumu kubwa kama zako nikienda kuishi kule Nairobi. Kwa hivyo mimi ninaomba tu mali yote na time yote tukupatie kiti Grand Park pale Kuria East, apate ile secretary Florence Ochieng' akuwe mwakilishi wa mama pale Awendo, ndiye mkuwe na mama aliyekomaa, mama shupavu, ukimtuma ataleta. Nitaleta mpaka ile change iliyobaki. Sababu gani? Na mheshimu Mungu kama mjakazi wa Mungu mimi unavyoniona. Mimi sababu naita Zainabu mtoto wangu, Zainabu nikimwona hapa ni rika ya watoto wangu. Sababu Zainabu, I believe you're just the age mate of my girls. My girls have completed their first degrees. So when I'm standing here, I'm standing here as a parent who is experienced. A widow for over 20 something years, nimekomaa. Nitakuwa mama ya vijana, mama ya wamama wenzake, mama ya wazee, ambaye ataleta watu wote wakuje katika chama ya UDA, tujenge chama, tuimarishe chama, tuboreshe chama, chama ishinde. Na nakuhakikishia kitu kimoja tu. Awendo kama rais alikuja pale uliona. Awendo hatuogopi. Wewe njoo. Wewe njoo. Zainabu kuja. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante. Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Ngabia, Bwana CAS, madirectors wetu, wakubwa zangu na wenzangu, na wasalimuni wote. Bwana Yesu asifiwe. Tutakere igaba muromono kachere numukuria mwenzenu. Kwa hivyo mimi kwa majina wananiita Zainabu Robi ama ninaitwa Zainabu Robi Waito Masaberenge. Mimi nitasimama, manake tulikuwa na uchaguzi Disemba, lakini ulipelekwa mwaka ujao mwezi wa 4. Lakini nina imani ya kwamba muda utakapotimia, tumejua safari ambayo tumetembea. Huyu Mheshimiwa Mathias akiwa kama ndugu yangu, akiwa kama babangu, mimi unavyoniona numunyere narengitika piusi yange kubatevya muntu nangotere, yani ninamheshimu kwa heshima kubwa sana. Na Mheshimiwa Mathias, mimi wanasema mimi nafanya kazi na Mheshimiwa Mathias, sijakataa, ninakubali huyu ni bosi wangu, lakini kwenye hii chama enkagera bakugambeiga uvune pale ulipopanda veitombembe itoto imiri hano Abande sasa ko bagucha nkuigunye gunya bare bare igunya gunya mono iga sibono torabatebiga safari ni ya wale watu walioanza na hii chama, na sisi tuko tayari kutembea na Mheshimiwa Rais Ruto keharabana gotogotera kuboko bakuria, tukiwa na Mheshimiwa Mathias ambaye ndiye kingpin wetu hapa. Hata ndanywa bagaya baita vira kana gosembe totorangi abakuria ntokangi hakweri. Mheshimiwa Mathias, tutakusupport. Na mimi age doesn't matter. Numona mukende lakini umwimenere pora wa Bomet tumona mukeka mauni. Sisi vijana ndio wenye tuko pia na maono. Sisi ndio taifa la kesho. Mbeito turatura bakungu bo mana mbepo sasa ko batamanyiri bintu ibo mwe mbeito tokobege ku digital hano. Mbeito turaito barigiri mora tobareteri bintu ibo muhatichi sasa kwa bana bakore class 8 kumitando mono gato kubarigiri chifomu turabaha bana bagende sukuri. Kwa hivyo sisi ndio taifa la kesho, na msinyime watu kura kwa ajili ni vijana. Mwigure Mheshimiwa Mathias hapa ni kijana mdogo mpaka bande basingisiro moto iga ni mdogo kwa nsorani. Kwa hivyo vijana ndio tutakaochapa kazi. Na pia vange kutuitika kura wesi torusiri vitumbi vya vitumbi vya tukutuna. Mheshimiwa Mathias akitafuta chairperson, nikitafuta hapo women leader, tona Grand Park kuria Isa anatafuta secretary general. Ntona umuombezi wetu ambaye ni Pastor China. Vine kuvitumbe 16 vinotogosaba kana kibibayi byaru. Mbike igo bene togosaba. Na wakisema kwamba kura West tumeomba, Daphne Abuga ni kiongozi wetu, tunampatia natoka Awendo. Tuko na professional leader anaitwa Frederick Siengo. Tuko pale na Ogol pia anatoka Awendo. Hiyo ni same constituency bado. Na sisi hatujalalamika, tutawapa wote. Bado Florence mwenzangu anatoka Awendo. Pona tukiwa hata bona mbembe itoto imiri oruto hano. Hayo tongiri gambe itobene. Wangapi mko pamoja na mimi? Nione kwa ishara ya mkono. Asante, asante sana Mheshimiwa Ngabire.